Watu wengi wanatumia muda mwingi kusikiliza kelele za maadui, wanaacha kusikiliza kimya cha rafiki. Ni ujinga. Hata unajua muda mwingi unaotumia kusikiliza makelele ya maadui wanaokusema ho, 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 ho. Muda mwingi unatumia kufikiria watu ambao hawakupendi, unaacha watu muhimu wanaokupenda. Maana hata ufanyaje hawatakupenda wote. Tuambie hakupendi bwana, hakupendi tu, hata ufanyaje, hata ufanyaje, hata umpikie pilau, hata umnunulie nguo, hata umsifie, kama hakupendi, hakupendi tu. Na atajifunga funga, atakupenda siku tatu, ya nne atarudi pale pale. Majogoo lazima asubuhi awike. Maisha ya kuigiza yana mpaka. Kuna mtu ataigiza kama anakupenda, lakini maisha ya kupenda ya kuigiza yana mwisho wake. Photocopy lazima ichuje wakati fulani. Kwa sababu unalazimisha kupenda na kupenda kweli, lakini lazima atarudi kwenye hali yake halisi. Paka huwa habadiliki rangi. Paka huwa habadiliki rangi hata ufanyaje. Usiwachukie, lakini ujinga kwa tafakari na kuwaza wakati, kwa nini hanipendi? Hanipendi kwa nini? Wafikirie wanaokupenda. Nasema wakati wote makelele ya adui yasikutishe. Wewe ogopa rafiki yako wa moyoni akikaa kimya. Ndio uliza kulikoni? Kwa nini amekaa kimya? Rafiki yangu. Ondoka kwenye kutafakari na kuwaza mambo yanayokuumiza, kukuvunja moyo. Nilipimwaga babangu alikufa kwa kansa, babangu alikufa na ukimwi na mimi mwenyewe. Ondoka. Mungu Baba amekuleta hapa jana, juzi na wakati wote, sio tu nikuombee, nibadilishe namna yako kufikiri.